Cheza Yesu, fanya mikono juu namna hii. Haleluya. Eh, nani kama huyu Yesu? Haleluya. Tutamrukia hata kama iko matope, lazima tumrukie. Haleluya. Tunaruka namna hii. Eh. Ruka ruka kwa Yesu. Eh. Ruka ruka kwa Yesu. Ruka juu. Eh. Haleluya. Ruka ruka juu. Ruka ruka. Ruka ruka ruka. Ruka ruka. Ruka ruka. Ruka mama ruka. Ruka ruka ruka. Ruka ruka. Mbio mbio mbio. Mbio mbio mbio. Mbio mbio mbio. Mbio kwake Yesu. Mbio mbio mbio. Tunamkimbilia aliyetuokoa, tunamchezea. Mbio mbio mbio. Tunamkimbilia aliyetufilia, aliyemwaga damu yake. Tunatangaza wema wake, tunatangaza ukuu wake, tunakiri matendo yake, tunasema mbio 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 kwake Yesu. Hakuna mwingine kama yeye. Tunamtukuza, ametutuma tumhubiri, anatupenda sana. Mbio kwake Yesu, kimbilie huyu Yesu, usikimbie kwa waganga, waganga hawana jibu, kimbia kwa Yesu tu. Haleluya. Ruka juu kama Masai. Haleluya. Haya, ruka namna hii. Hey. Hey. Twende. Ruka juu. Yesu wa baraka. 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 Wa baraka. Wa baraka. Wa baraka. Haleluya. Yesu. Yesu. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mwangaza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mwangaza. Ni upendo wa namna gani, watu wa Mwangaza? Ni upendo wa namna gani, ewe kijana wa Mwangaza? Ni upendo wa namna gani, ewe mama wa Mwangaza? Ni upendo wa namna gani, ewe mzee wa Mwangaza? Ni upendo wa ajabu wa namna gani, ewe mtoto wa Mwangaza, ya kwamba Bwana amewakumbuka na Mungu wa Yesu yuko mahali hapa, ametutuma kwa ajili yako, ametutuma kwa ajili yenu enyi wa Mwangaza, ya kwamba yeyote yule unapomsongea kuna uponyaji wako hapa, kuna amani yako hapa, kuna ushindi wako hapa. Popote ulipo, ukiwa nyumbani, ukiwa njiani, ukiwa wapi, karibia hapa, mtu wa Mwangaza, maana kuna jibu la maisha yako, kuna suluhisho la mahitaji yako, kuna jibu la ombi la moyo wako mahali hapa. Ewe mtu wa Mwangaza, ewe familia ya Mwangaza, enyi Bwana yuko mahali hapa kwa ajili yenu, enyi jamii ya Mwangaza.
Bwana yuko mahali hapa kwa ajili yenu. Popote ulipo, mahali ulipo, usikae mbali, songea karibu, songea, songea, songea kwake Bwana. Ana makusudi nawe, ana haja nawe. Jioni ya leo ndiposa ametutuma mahali hapa. Yesu yuko mahali hapa. Yesu huyu anatenda, Yesu huyu anaokoa, Yesu huyu anaponya, Yesu huyu anafungua vipofu, macho ya vipofu, Yesu huyu anafungua masikio ya viziwi, Yesu huyu anainua, Yesu huyu anabadilisha, Yesu huyu anatenda mambo makuu makubwa, anakeusha na kubadilisha.
Amen. Yes.
Yesu huyu anapeana jina kwa wasio na jina, anapeana jamani kwa wasio na amani. Yesu huyu anainua kutoka kwa nyasi na kuketisha na wafalme, anainua kutoka kwa vumbi na kuketisha na wakuu, anainua kutoka kwa nyasi na kuketisha kwenye utukufu wake.
Amen.
Hapa Yesu yuko, usikae mbali, usisikizie mbali, karibu, njoo. Yesu anakuhitaji, ana haja nawe jioni ya leo.
Amen.
Karibia na umonje, yeye ni mtamu. Tenda makuu, kutenda ya pekee, yale ambayo hekima haiwezi, yale ambayo ufahamu haiwezi, yale ambayo elimu haiwezi, yale ambayo taaluma haziwezi. Yesu huyu anatenda, Yesu huyu anatekeleza. Hakuna jambo lililo ngumu limshindalo, hakuna asiloliweza, maana yeye ni Mungu wa wenye miili wote, na yeye ni jawabu kwa kila swali, na yeye ni suluhisho kwa kila hitaji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunapomkaribisha, njoo tubarikiwe pamoja, watu wa Mwangaza. Njoo tubarikiwe pamoja, tuinuliwe pamoja. Tunapomkaribisha mjumbe wa Bwana kutoka mbali, ambaye Bwana amemwandaa kwa ajili yako na kwa ajili yetu jioni ya leo. Njoo, njoo, njoo watu wa Mwangaza. Tunaposhangilia na kupiga vikelekele na nderemo, tunapokaribisha mjumbe wa Bwana kutoka mbali, shangwe na vikelekele kwa Bwana. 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 Shangwe, shangwe, shangwe na vikelekele kwa Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya. Shangwe na vikelekele. Shangwe na vikelekele watu wa Mwangaza. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe, watu wa Mwangaza. Nimesikia sijui kunaitwa Cheptais ama Orongo. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Cheptais. Bwana asifiwe. Amen. Nashukuru Mungu kwa wakati huu na ningependa niwakaribishe nyote mnaonisikia. Bwana Yesu asifiwe. Uwe uko nyumbani, uzuri ni kwamba Mungu amesaidia, ameshikilia wingu, mvua imeisha. Kwa hivyo nawakaribisha yote nyinyi nyote. Bwana Yesu asifiwe. Anaitwa Sheila Simiyu. Nimeokoka, Kristo ni Bwana. Bwana asifiwe. Na nashukuru Mungu kwa wakati huu na kwa nafasi hii ambayo ametupa kwamba tushiriki neno la Bwana, tushiriki upendo wa Bwana na tufurahie pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tuombe. Baba, tunakushukuru kwa wema wako jioni ya leo. Asante Baba kwa nafasi hii, kwa tunuku hii ambayo umetupa kwamba tupatikane mahali hapa jioni ya leo. Asante kwa wema wako, asante kwa ukuu wako, asante kwa uaminifu wako Bwana wa majeshi. Baba, tunakushukuru jioni ya leo tunapoenda kushiriki neno lako. Tunaomba kwamba Mfalme unanena na mioyo yetu kwa njia ya kipekee kwa utukufu wa jina lako. Asante Baba kwa kila mmoja wetu aliyo hapa. Asante kwa wazee, kwa wamama, kwa vijana, kwa watoto. Na naomba ya kwamba Mfalme wa Falme unanena na kila mmoja wetu kupitia kwa neno lako na kupitia kwa Roho wako Mtakatifu. Asante Baba, maana unanena nasi. Na nyamazisha kila sauti isiyo kutoka kwako jioni ya leo katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunakupenda, tunakuabudu maana wewe ni mwema. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaamini na kuomba. Na kila mtu aseme amen unapomshangilia Bwana. Amen.
Ningependa tusome neno la Bwana kutoka katika kitabu cha Yohana Mtakatifu mlango wa 3 kuanzia 1. Yohana 3 kuanzia 1 tukiendelea. Amen. Basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo, jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi. Huyo alimjia usiku akamwambia, Rabi, twajua ya kuwa u mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe, isipokuwa Mungu yu pamoja naye. Yesu akamjibu akamwambia, amin, amin nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Yesu akajibu, amin, amin nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tunaambiwa kulikuwa na mtu mmoja anaitwa Nikodemo. Bwana asifiwe. Na alimwendea Yesu wakati gani? Wakati wa usiku. Bwana asifiwe. Wakati wa usiku. Ningependa niongee na kijana yoyote, mzee, mama. Bwana asifiwe. Tunaambiwa Nikodemo alimwendea usiku, kumaanisha ndio mtu atoke kwake usiku kuna sababu. Bwana asifiwe. Kuna sababu. Bwana asifiwe. Kuna kitu kilikuwa kimemsumbua ndani yake. Huenda alikosa amani, huenda alikuwa mgonjwa, sijui, lakini alikosa amani, ndio maana akaamua kutoka aende akamuulize usiku. Huenda alikuwa anaenda kanisa na aliona nikienda mchana mchungaji wake huenda akamuona, ama hata huenda alikuwa mkubwa katika kanisa lile alikuwa anaenda, lakini akakosa amani. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana akaondoka usiku, akaenda akamuuliza Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema mstari wa 2, huyo alimjia usiku akamwambia, Rabi, twajua kuwa wewe u mwalimu. Kwa hivyo alikuwa amesikia habari za Yesu na alijua Yesu ni nani. Kwa hivyo wakati anaenda pale alijua atapata jibu. Bwana Yesu asifiwe. Huenda kuna mambo mengi sana yanakusumbua maishani. Unatafuta jibu kwa waganga hupati. Unatafuta, unasoma vitabu, siku hizi kuna mtandao mpaka unaenda kwa Google. Una Google utafute jibu hupati. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana yeye akaamua, mimi hata kama ni usiku. Mwenyewe huenda alikuwa na sababu yake ya kutoka usiku kwenda kumuuliza Yesu. Yesu alimjibu, huyo ni mstari wa 3, akamwambia, amin amin nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuuona ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na yeye akauliza, hakuchoka, kumaanisha alitaka kujua yawezaje. Mstari wa 4 nasema, Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili azaliwa? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Huenda una maswali mengi sana. Unasikia watu ama mtu anakwambia nimezaliwa mara ya pili, mimi nimeokoka.
Lakini wewe una maswali mengi. Mwingine atasema nimesikia, nimesikia mpaka nimechanganyikiwa. Hakuna kuchanganyikiwa. Bwana asifiwe. Na sio vile tunaambiwa anarudi tena, mtu hawezi rudi tumbo mwa mamaye, lakini ni kupata wokovu. Bwana asifiwe. Kuzaliwa mara ya pili ni kuachana na dhambi na kupata wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Huenda unapitia, wewe huenda ni kijana. Vijana wengi mara nyingi husema mimi bado ni kijana, wacha kwanza nifanye haya na haya kwanza ndio huenda niokoke. Bwana asifiwe. Ukifuatilia vizuri upate wazee waliookoka kama miaka yao imesonga, wengine wanajiuliza mbona sikuokoka nikiwa mtoto? Maana kwa Yesu kuna raha, kwa Yesu kuna amani, kwa Yesu kuna afya tele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe, watu wa Cheptais. Tumekuja hapa kutangaza huyu Yesu, maana sisi tumemuonja na tunajua kile anaweza fanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo uwe ni kijana, uwe ni mzee, uwe ni mama, uwe ni wa kabila lipi, ujue ya kwamba Yesu anakupenda na Yesu yuko tayari kukuokoa. Bwana asifiwe. Jinsi vile alimjibu Nikodemo. Na unajua ni mkuu, haijalishi wewe ni nani, huenda hata wewe hata hujijui, yani unatoka kwa jamii ambayo ni ile ya yani watu wenu hawajulikani, wazazi wako hawajulikani, lakini tunaambiwa huyu ambaye alikosa amani na akaamua kutafuta usiku alikuwa ni mkuu wa, Biblia inasema ni mkuu wa Mafarisayo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo katika maisha yako huenda wewe haujulikani, lakini huyu anajulikana ni mkuu. Kuna mambo huenda yamekukosesha amani, kuna mambo yanakusumbua, kuna yale yanakukula ndani kwa ndani. Huenda usiku hulali. Kuna watu usiku ndio ni kama ni mchana kwao, hawezi lala, hawezi fanya chochote, anahangaika usiku mzima. Bwana Yesu asifiwe. Huenda wewe ukawa mmoja wao. Yesu yuko hapa jioni ya leo na yuko tayari kukuhudumia, yuko tayari kukuokoa, yuko tayari kukuponya. Bwana asifiwe. Na huyu Yesu ndio sisi tumemuonja na ndio sisi tunamhubiri jioni ya leo. Bwana asifiwe. Maswali yote uko nayo, Yesu, Mungu, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, utatu, kuna majibu pale. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na ndio maana ninakukaribisha jioni ya leo. Ninasema karibu, ninasema karibu na nasema kwamba Yesu yuko hapa. Bwana asifiwe. Tutaendelea kusoma mstari mlango wa 16 pale pale katika kitabu cha Yohana. Biblia inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ila kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Bwana asifiwe. Haufai kupotea, haufai kupotelea kwa usharati, haufai kupotelea kwa ulevi, kwa maana Mungu aliupenda ulimwengu, na ndio maana akamtoa Yesu Kristo ili atufilie sisi, na alipitia mateso mengi sana. Bwana asifiwe. Alivalishwa taji ya miiba, alitemewa mate, alisulubiwa msalabani, alidungwa na upande wake. Bwana asifiwe. Alipitia mateso ili mimi na wewe tupate nini? Wokovu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo si vizuri uendelee kuteseka kwa yale ambayo Yesu tayari alikutesekea. Yaani aliteseka kwa ajili yako na wewe bado unateseka. Unaishi maisha yasiyokuwa na amani. Huenda wewe umepotelea katika ulevi. Sijui ni kwa nini unakunywa.
Saa hii huenda wakati mvua imenyesha hivi, unapata mtu amelala kwa mtaro kwa sababu amelewa. Hayo ni mateso ambaye Yesu tayari alitufia. Hiyo dhambi yako yote Yesu alitufia. Bwana asifiwe. Kwa hivyo karibia tu. Njoo hapa tusemezane. Njoo hapa tupate neno hili. Njoo hapa upate wokovu, mtu wa Cheptais. Bwana asifiwe. Usiende kwa mganga. Hapo hakuna suluhu. Na huenda atakudanganya. Na mara nyingi waganga pia udanganya. Kuna wakati pale nilikuwa naishi, kuna Cheptais ingine huko Bungoma. Mzee mwingine akaenda kwa mganga. Akasema akaelezea mganga mambo yake, vile ameteseka, vile ameumia. Unajua mganga anajua tu kuna jirani mwenye akidescribe utapiga picha na useme ni yeye. Sasa mganga akaanza kumwelezea, jirani yako ndiye anakufanyia hili na hili, ni mrefu, ni mweupe, akadescribe kabisa. Na huyu mzee alikuwa anaitwa jina fulani, alikuwa anaitwa na Mayuba, na akataka kupima mganga. Akamwambia, hey, nimeona huyu mtu anaitwa na Mayuba. Na akamwambia basi ni huyo. Na ametaja jina lake mwenyewe. Na tayari ashatoa pesa pale ndio mganga amsaidie. Na mganga anamwambia ni yeye mwenyewe anajiroga. Bwana Yesu asifiwe. Alikasirika akachukua pesa yake na akaambia kwenda huko, kwani mimi naweza jiroga aje? Kwa hivyo pale unatafuta suluhu, hakuna suluhu. Bwana asifiwe. Hakuna, ni uongo tu, utadanganywa. Na wewe unaenda unakaa unachukia jirani, unakosa amani na jirani bila tu sababu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo yale yote unatesekea, kama ni ugonjwa, Biblia inasema kupitia kwa mapigo yake tulipata uponyaji. Kwa hivyo kwa Yesu kuna uponyaji. Bwana asifiwe. Wewe karibia tu, wewe mpokee tu, wewe mkiri tu, alafu kila kitu kitakuwa salama. Bwana asifiwe. Na ndio maana kwa Yesu kuna makuu. Sisi wale tuko ndani, wakati mwingine, samahani, wakati mwingine unaangalia mtu unaona kwamba hata akikwambia miaka yake utakataa. Useme hapana, amenidanganya. Lakini ukweli ni kwamba ukiwa ndani ya Yesu anakusafisha, anakuuisha, anakung'arisha, unakuwa salama. Shangilia Bwana Yesu. Bwana asifiwe. Kuna kijana mwingine tulikuwa tunasoma naye. Ukimwangalia na uniangalie, ukiambiwa ni mzee wa miaka 80 utakubali. Lakini ukweli wa mambo ni kwamba tulisoma na yeye, lakini shida ni ulevi. Kwa hivyo kwa Yesu kuna raha. Njoo uonje hii raha ambayo sisi tunaisikia na ambayo tunaihubiri, na tuko na ujasiri, tuko hapa mchana peupe. Bwana asifiwe. Si ati tutasimama usiku, maana tunajua Yesu wetu ni mkuu. Yesu wetu yale anaweza kutenda ni makuu. Na ndio maana hatumwaibiki. Na wewe pia jioni ya leo hufai kuaibika. Haijalishi nani anakuona. Bwana asifiwe. Unajua mwingine atasema, mama kanisa ataniona. Pastor wangu, oh catechist. Bwana asifiwe. Hakuna amani, hakuna kitu atakupatia. Wengine wetu tuko kwa dini, hatukatai, pia si tulikuwa pale. Mimi nilikuwa pale na nilikuwa mzuri tu, hautanipata nimekosea mtu, lakini kuna kitu nilikuwa nakosa. Kuna kitu tu, kama ni Sunday school, mimi nilelewa kanisani kabisa kabisa. Nikaenda Sunday school, kuna hiyo wanaita kuwekea mkono, nikawekewa, nikabatizwa, nikafanya nini, kila kitu. Lakini mradi hujamkiri Yesu, haya yote ni bure. Bwana asifiwe. Usiogope mtu, hakuna mahali atakupeleka, hakuna msaada atakupatia. Bwana asifiwe. Karibia tu, mtumainie Yesu, mtazamie huyu Yesu ambaye tunamtangaza hapa jioni ya leo. Bwana asifiwe. Haijalishi hali yako iko aje. Kuna ile unasema yangu imekwisha. Na unajua watu nakiri, mtu anasema kuisha, yani yameisha. Bwana asifiwe. Mtu akikuangalia hakuna matumaini. Mambo yote yalikuja, yani hata wewe mwenyewe Unajichukia kwa jinsi vile uko. Ukimpokea huyu Yesu ambaye tunamkiri hapa jioni ya leo, mambo yako yatakuwa shwari. Watu watakuangalia washangae, he, kuliendaje? Lakini ni mambo makuu ambayo Yesu anaweza yafanya maishani mwako. Bwana asifiwe. Marafiki zako wengine ni marafiki zako kwa sababu kuna kitu wanapata kutoka kwako, lakini akiona hakuna kitu unamsaidia, hana haja na wewe. Bwana asifiwe. Lakini Yesu anakupenda jinsi ulivyo. Haijalishi kabila, haijalishi jina lako, haijalishi jamii yako, haijalishi ukoo yako, samahani. Bwana anakupenda. Bwana Yesu anakupenda jinsi vile ulivyo. Na ndio maana jioni ya leo tunasema kwamba onja, karibu, muonje uone. Bwana asifiwe. Yale sisi tumeona utayaona na utashuhudia. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Yesu alitufia, alitupenda jinsi tulivyo na anatupenda mpaka saa hii. Huenda uliokoka na ukarudi nyuma, ukaona mimi ni kama mambo yangu yaliisha. Na wakati mwingine hata unaweza kataliwa kwa jamii kwa sababu ya wokovu. Bwana asifiwe. Lakini hiyo haifai kukufisha moyo. Wewe endelea kumtazamia Yesu. Wale wale tu wale walikukataa ndio watakuja kukuinamia kwa sababu ya matendo makuu ambayo Mungu ameyafanya katika maisha yako. Bwana asifiwe. Haijalishi umefanya dhambi ipi. Hakuna dhambi ndogo wala kubwa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi ni yapi umeyafanya. Hata mwenyewe huenda ulikata hukumu ukasema mimi siwezi. Dhambi yangu ni mingi sana. Yesu alitufia na alikufia jinsi wewe ulivyo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia katika kitabu cha Isaya 1 mlango wa 18 inasema, haya njoni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji. Bwana asifiwe. Zitapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu. Bwana asifiwe. Huenda wewe umejifinyilia, umejihurumia, hata huenda uliua. Unajua ule aliua na ule mwenye alidanganya, yote ni dhambi. Na wewe tu unajifinyilia, unaona tu hii yangu haiwezekani. Mtu wa Cheptais, niko hapa kukuambia ya kwamba Yesu anatusamehe. Bwana asifiwe. Na ni yeye tu ndiye anaweza kuosha dhambi zako. Tunaambiwa japokuwa ni nyekundu, atazifanya ziwe nyeupe kama nini? Theluji. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hey, mnaniona kweli ama tuliachana? Bwana asifiwe upande huu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema, neno la Mungu linasema njoo tusemezane. Na jioni ya leo, uwe ni kijana, uwe ni msichana, uwe ni mzee, uwe ni mtoto, Bwana Yesu anakuita. Anakuambia nini? Njoo jinsi ulivyo. Anaweza, samahani, kukusafisha, anaweza kusamehe. Samahani. Anaweza kukuweka huru. Anaweza kukupea amani. Unajua kuna ile jambo uende ulifanya katika jamii na ukakataliwa. Hata wakakufukuza. Unajua kitambo walikuwa wanakufukuza unaenda ukiendanga. Haijalishi ni nini. Yesu wetu anaweza kukusamea na anakusamea kabisa, na anasahau makosa yako yote, na mnaanza mwanzo mpya pamoja na yeye. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nawakaribisha. Unajua wakati mwingine mtu hujiuliza, wanasema wameokoka, wanasema kuzaliwa mara. Wokovu ni kitu rahisi tu. Unaamini kwa moyo wako na unakiri kwa kinywa chako. Bwana asifiwe. Hiyo ni Warumi 10:9.
Bwana asifiwe. Warumi 10:9 inasema, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa yeye ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wokovu, utaokoka. Naamini ya kwamba ni maneno, umesikia neno la Mungu tangu uenda uwe mtoto mpaka wakati huu umekuwa mzee, umelisikia neno la Mungu. Lakini tu inakukanganya mahali padogo tu. Unajiuliza, wale wamesema nimeokoka, mtu anasema nimezaliwa mara ya pili, inamaanisha nini? Ni kuamini tu kwa moyo wako na kukiri kwa kinywa chako, alafu hiyo ndio wokovu. Bwana asifiwe. Hakuna sarakasi mingi. Unajua wakati unaenda kwa mganga, unaambiwa mara sijui ulete kuku mweusi, mara jogoo wa green, mara sijui kama hivyo vitu vyote huwa vinapatikana. Lakini kwa Yesu wetu hakuna sarakasi. Ni kuamini kwa moyo wako na kukiri kwa kinywa chako, alafu utafanya nini? Utaokoka. Alafu utakuwa na mwanzo mpya. Mungu anakusamehe na unasamehewa kabisa. Hayahesabu. Unajua binadamu anaweza kuambia nimekusamehe lakini sitasahau. Lakini wakati Yesu anakusamehe, anakusamehe kabisa. Bwana asifiwe. Na huyu Yesu ndio tumekuja kumtangaza hapa katika mtaa huu wa Cheptais. Bwana asifiwe. Nafikiri unaisikia sauti hii. Ninakukaribisha hapa kwamba ukuje umkiri huyu Yesu, umpokee Yesu awe mwokozi wa maisha yako, akupe amani, akuponye, akupe jina jipya. Huenda umepewa majina kwa sababu ya hali yako, lakini Yesu wetu atakupa jina jipya. Bwana asifiwe. Hey, shangilia Bwana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoelekea, ningependa tusome Ufunuo wa Yohana. Samahani. Ufunuo wa Yohana 3:20 inasema, tazama nasimama mlangoni nabisha. Mtu akiisikia sauti yangu na kuufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Bwana Yesu asifiwe. Amesimama mlangoni, sio mlango tu hii tunaona ile ya kanisa pale ama ya duka ama wapi pale. Ni roho yako. Na wewe mwenyewe unajijua. Mtu wa Cheptais unajijua. Mwingine utasema, mimi niliombewa, mimi nilibatizwa. Ubatizo si wokovu. Bwana asifiwe. Ndiyo, ni sehemu moja ya yale tunafanya wakati tunaingia katika Kristo, lakini kubatizwa si wokovu. Wakati mwingine tunakosea. Kwa hivyo Yesu ananena na moyo wako jioni ya leo. Anakwambia, anasema ninabisha. Anaongea na roho yako na wewe unajijua tu. Mimi huenda nisikujue. Na kuna mambo yenye wewe tu ndio unajua. Kama mambo ya wokovu ni wewe unajua kama ukweli umemkiri Yesu ama hujamkiri. Mimi nikikuangalia hivi sitajua. Lakini Yesu anajua. Kwa sababu hakuna jambo unaloweza kumficha. Bwana asifiwe. Kwa hivyo jioni ya leo ninakukaribisha. Karibu mtu wa Cheptais, karibu mpokee huyu Yesu, karibu uanze mwanzo mpya, karibu pewe jina jipya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe, watu wa Mwangaza. Kama unanisikia jioni ya leo, ninakukaribisha mahali hapa kwamba mpokee huyu Yesu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Mpokee awe mwokozi wa maisha yako. Karibia tu, tunapoelekea kumaliza, karibuni tukaribie pamoja. Shika mwenzako mkono, tukaribie hapa kabla tuombe. Bwana asifiwe.
Amen.
Karibia, karibia, uwe kijana uwe mzee, wokovu ni wa kila mtu, hata mtoto.
Amen.
Bwana asifiwe.
Yes.
Haijalishi maisha yako yamekuwaje, lakini jioni ya leo ukishafanya huo uamuzi tu.
Sijasikia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uko na uhai jioni hii. Nani amekupa hiyo uhai?
Mungu.
Ni Mungu, si ndio?
Yes.
Unapumua? Nani amekuwezesha kupumua?
Mungu.
Ni Mungu. Haya, kama unajua ni Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu Amen. Kwa hivyo nashukuru Mungu sana, ni kwa sababu ameongea na sisi jioni ya leo, ni kwa sababu Mungu anatupenda. Tumeambiwa ya kwamba aliyemjia Yesu usiku alikuwa ni mkuu. Katika maisha haya nimekuja kugundua ya kwamba kuna makundi mawili ya watu. Kuna wale wanajiita wakuu na kuna wale wanajiita watu wa chini. Lakini tumeambiwa ya kwamba aliyemwendea Kristo usiku alikuwa ni mkuu. Mkuu inamaanisha nini? Kando na hayo yote, kuna kitu kimoja ambacho hakukuwa nacho. Alikuwa ni mwenye dini. Kwanza alikuwa amesomea sheria, sheria ya dini, alielewa vizuri sana. Lakini kando na hayo yote, kuna kitu kimoja ambacho hakukuwa nacho, na kitu hicho ndicho ambacho alihitaji Yesu atende katika maisha yake. Kumaanisha ya kwamba jioni ya leo, mtu wa Cheptais, haijalishi wewe ni wa kiwango gani. Kuna mwingine ambaye atasema kwamba yeye ni mtu wa kiwango cha chini. Biblia pia inaongelea watu wa viwango pia waliojiona kuwa viwango vya chini, lakini still katika hali yao hiyo ya viwango vya chini walimuhitaji nani? Yesu. Kuna mwingine ambaye atasema kwamba mimi ni mtenda dhambi, mimi ni mlevi, mimi ni msharati. Biblia pia imeongelea watu wa aina hiyo, na Biblia inasema mwanamke mmoja aliyekuwa msharati wa ajabu anakutana na Yesu. Yesu anamwambia hata mume ambaye uko naye si wako, na alikuwa amekuwa na wanaume wengi. Leo hii labda wewe nao unasema kwamba Mungu ananena nawe jioni ya leo, na fursa ni hii, wakati ni huu. Na kuhangaika kwako, ameona jinsi ambavyo unahangaika na anataka abadilishe maisha yako. Usikate, usiseme ya kwamba usikie hiyo sauti ambayo inakuambia kwamba ngoja kesho. Siku ni leo. Siku ya wokovu ni leo na ni saa hii. Ndiposa Yesu ametutuma mahali hapa jioni ya leo. Kwa hivyo kabla tujaomba, ninataka kupeana fursa hii, nafasi hii kwa wewe ambaye umesikia neno la jioni ya leo. Najua ya kwamba hiyo sauti ilikufikia mahali huko, hata kama uko kwa nyumba yako, uko kwa duka lako, uko kwa biashara yako, uko jikoni, labda unatayarisha chakula, sauti hii imekufikia na Mungu yuko na lengo na wewe mahali huko. Unaweza kuwa pia hata unatembea katika barabara hii na sauti hiyo umeisikia. Usifanye moyo wako kuwa mgumu. Yesu anakupenda na Yesu ametaka kutenda jambo katika maisha yako. Leo hii ambalo ulipewa wakati ulizaliwa. Leo hii unaweza kuwa unaitwa Kalewa, unaweza kuwa unaitwa Ombaomba, unaweza kuwa unaitwa majina hayo yote. Mungu amekuona aliyekuumba na anajua ya kwamba jina hilo sio lako. Anataka akupe jina jioni ya leo uitwe mwana wa Mungu. Kwa hivyo usifanye moyo wako kuwa mgumu. Mahali huko usifanye moyo wako kuwa mgumu. Ninapeana fursa hii ya kwamba njoo hapa wewe ambaye unasema ya kwamba jioni hii unamhitaji Kristo katika maisha yako, akusaidie unapoishi, uwe na kitambulisho. Kitambulisho cha uzima wa milele ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kitambulisho cha uzima wa milele ni Yesu Kristo. Mpendwa, wacha nikuambie jioni ya leo, haijalishi uko katika kanisa nzuri, dini nzuri, haijalishi katika dini yako mnafanya nini, haijalishi. Nataka nikuambie ukweli wa maneno jioni ya leo ya kwamba bila Yesu, Biblia inasema yeye ndio njia, yeye ndio ukweli na yeye ndio uzima. Bila Yesu dini haitupeleki mahali popote. Bwana Yesu asifiwe. Twahitaji Yesu ambaye ni kitambulisho cha uzima wa milele, ili unapoingia Katika dini hiyo ambayo unaenda, uko na kitambulisho ya kwamba mimi ni wa mbinguni, mimi ni wa Yesu. Jioni hii ninataka kukupa fursa hii. Mahali uko, songa, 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 tusonge, tunataka kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa pande hiyo, ninawakaribisha, songa, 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 songa katika jina la Yesu. Usiende mpendwa, usiende ndugu yangu. Yesu anakupenda na ndiposa amesababisha usikie sauti hii. Watu wa pande ile, njoo. Njoo tuombe pamoja jioni ya leo, maana Yesu yuko hapa kutenda jambo. Nataka kusema hivi, kama unajua, unasikia ndani mwako, maana najua Mungu amenena na wewe. Unasikia ya kwamba unataka kutengeneza maisha yako na Mungu. Jioni ya leo unataka kutengeneza maisha yako na Mungu. Tumeambiwa ya kwamba yeye anasamehea. Haijalishi dhambi yako ni nyekundu kiasi gani, yeye anasamehea. Haijalishi watu wamekuhukumu kiasi gani, haijalishi wamekuita majina gani. Yesu Kristo ni wa upendo, ni wa neema, ni wa rehema, anasamehea. Mahali huko inua mkono kama yangu hivi nimefanya hivi. Inua mkono wako mahali huko kama unataka kutengeneza maisha yako na Mungu. Inua mkono vizuri. Hata hapo sina haraka. Nasema kama unajua unataka kutengeneza maisha yako, Bwana akubariki sana ndugu yangu. Kama unajua unataka kutengeneza maisha yako na Mungu, jioni ya leo Mungu yuko hapa, Yesu yuko hapa, na ndiposa ananena na wewe. Najua ananena na moyo wako, ameona hali yako, anataka akusaidie. Mahali huko fanya hivi kama vile nimefanya. Usisikie hiyo sauti inakwambia ati nani ataniona. Amekuwa na kuona muda hii yote hajakusaidia. Muda hii yote amekuona hajakusaidia. Usiseme ya kwamba nani ataniona. Uamuzi mtu hufanya mwenyewe. Hata kama mmezaliwa kwa tumbo moja, wawili, watatu, wanne, na siku ya mtu ikifika ameaga dunia, sijawahi kuona hata siku moja wakichimba kaburi moja wakisema wanaweka watu wawili ndani. Hata iwe ni siku moja, kila mtu uchimbiwa yake. Kwa hivyo jioni ya leo narudia ya kwamba kama unataka kutengeneza maisha yako na Kristo, inua mkono wako, usiairishe useme fulani ananiona. Huyo fulani hajakusaidia kwa muda hii yote, katika jina la Yesu. Bora na wa busara katika maisha haya, uamuzi ambao hamtajutia, kwa sababu Mungu aliyewaumba ndio Mungu aliye na mpango mzuri na maisha yenu, na ndio maana Mungu amenena na nyinyi jioni ya leo. Kwa hivyo nataka tu kuwaelekeza katika maombi haya, na haya maombi unapoomba hauombi kwangu. Mimi sina chochote cha kukusaidia nacho, si ndio? Sisi wote tunamtegemea nani? Mungu. Kwa hivyo ninataka uombe kwa moyo wako, kutoka ndani mwa moyo wako, na unaomba kwa Mungu aliyekuumba, kwa sababu yeye ndiye anaye uwezo wa kubadilisha maisha yako na kukupa mwelekeo mpya. Kwa hivyo jioni ya leo nataka tu uamini kwa Mungu, sawa? So ninakuelekeza tu katika maombi haya, na ningependa tu uombe nyuma yangu vile ninavyosema na wewe unasema, si ndio? Na Mungu atajambo katika maisha yako. Sawa sawa. Haya, simameni hapa, nyinyi ni wazuri, watoto wazuri hawa, watoto wa baraka. Simama tu. Good. Nyinyi ni good. Nyinyi ni good. Yesu.
Sema tu kwa sauti, unarudia tu nyuma yangu, unaongea kwa Mungu wako, sawa? Wewe unaitwa nani? Ongea kwa Mungu wako, sawa? Mungu wako. Sema, Bwana Yesu, naja kwako jioni ya leo. Ninakushukuru kwa upendo wako. Ukafa msalabani kwa ajili yangu. Ukakufa na ukafufuka. Na leo hii kwa rehema zako umenena nami. Kwa hivyo ninanyenyekea kwako, mimi mwenye dhambi, ninaomba unisamee, ufute dhambi zangu zote, jina langu ulifute katika kitabu cha mauti na uliandike katika kitabu cha uzima. Ninaomba utawale maisha yangu, uniongoze, unielekeze, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante kwa kunisamehea. Kwa hivyo ninaamini na ninaokoka. Amen. Baba, katika jina la Yesu, ninakuenzi jioni ya leo ni kwa sababu ya upendo wako. Asante ni kwa sababu ya nafsi hii ambao leo hii umeshawishi mtakatifu. Asante maana neno lako linasema ya kwamba mtu akiwa ndani mwa Kristo amekuwa kiumbe kipya. Ya kale yamekwisha, tazama yamekuwa mapya. Kwa hivyo natangaza upya katika nafsi hii, natangaza upya katika mawazo yake, natangaza upya katika mwenendo wake, natangaza upya mtakatifu katika mambo yake yote, ya kwamba leo hii mfalme wa wafalme anaanza maisha mapya ndani mwako katika jina la Yesu. Ninaomba ya kwamba Mungu kamwelekeze, ukamtawale, ukamuongoze. Ninakausha chochote kile kisicho chako ndani mwake katika jina la Yesu Kristo. Na leo hii ninatangaza ya kwamba yeye ni wako katika jina la Yesu. Kwa hivyo tawala maisha yake, muongoze na umuelekeze, maana wewe ni Mungu. Ninatangaza kiu cha ushirika ndani mwake, ninatangaza kiu ya kusoma neno la Mungu. Pokea utukufu wewe unayetenda mema kuanzia leo. Pokea heshima, adhama, maana unastahili. Katika jina la Yesu Kristo ninaamini na kuomba. Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante maana wewe ni Mungu wakati huu. Asante maana hakuna jambo usiloliweza mtakatifu. Na leo hii ninakushukuru ni kwa sababu ya upendo wako mkuu, ya kwamba Mungu umeweza kutenda jambo jipya katika nafsi hii. Asante mtakatifu ni kwa sababu umetukuka. Jioni hii ninakausha chochote kisicho chako ndani mwake katika jina la Yesu Kristo. Ninang'oa kila pando lisilo la Kristo katika jina la Yesu Kristo. Ninapanda mtakatifu ya kwamba ukaweze kutamalaki na kutawala. Panda yaliyo yako ndani mwake katika jina la Yesu, ya kwamba leo hii Mungu wangu ataugua kiu ya ushirika, ataugua kiu ya kusoma neno lako. Na Baba unamwelekeza mtakatifu katika madhabahu ambapo Kristo anahubiriwa, ambapo Roho Mtakatifu anahubiriwa, ambapo Mungu Baba anahubiriwa. Na Baba unamlea katika njia zako katika jina la Yesu Kristo. Ninakataa na kuinuka kinyume cha chochote kile ambacho kinaweza kuwa sababu ya yeye kurudi nyuma katika jina la Yesu Kristo. Pokea utukufu, maana wewe ni mwema. Asante ni kwa sababu ya yale ambayo umeanzisha ndani mwake, maana wewe Mungu utayatamatisha. Sifa na utukufu zikurudie, na ni katika jina la Yesu Kristo ninaamini na kuomba. Amen.
Baba, ninakupenda, ninakuenzi jioni hii. Asante ni kwa sababu ya mtoto huyu. Asante Bwana, maana wewe ni Mungu ambaye unasema ya kwamba watoto waje kwako, maana mfalme wa amani una mpango na maisha yao. Kwa hivyo ni asante maana unamwelekeza katika njia zako. Asante Bwana maana unamfanya kuwa mkuu na a transformer of the entire world for the kingdom of God in the name of Jesus. Anafanyika baraka hata katika jamii yake katika jina la Yesu Kristo. Uinuliwe, uimidiwe, maana wewe ni mwema. Katika jina la Yesu naamini na kuomba. Amen. Mtakatifu, ninakupenda, ninakuenzi, ninakutukuza, ni kwa sababu ya watoto hawa. Pokea utukufu wewe unayeishi, pokea heshima, adhama, ni kwa sababu ni wewe Mungu unayelea, ni wewe Mungu unayefundisha, ni wewe Mungu unayeelekeza, ni wewe Mungu unayeongoza. Kwa hivyo watoto hawa Bwana wanaponyenyekea mbele zako jioni ya leo, naomba mfalme wa falme neema yako juu ya maisha yao, naomba uelekezi wako katika maisha yao, naomba mwongozo wako katika maisha yao, naomba uhifadhi wako juu ya maisha yao. Baba yangu, ukawatawale, mfalme amani, ukawaongoza na kuwaelekeza. Asante ni kwa sababu mtakatifu unatamalaki maisha yao, na wakati wao wa kukiri unapofika, wakati ambapo wanajifahamu, naomba ya kwamba Mungu utasimama pamoja na wao, utazidi kuchochea maisha yao, Mungu wangu, na kuwaelekeza katika ukuu wako. Asante maana watoto hao wanafanyika baraka katika jamii zao. Asante Mfalme, ni kwa sababu wanafanyika wakuu katika nchi. Na Baba yangu, asante ni kwa sababu watakuwa a transformers wa ulimwengu mzima kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Jitwalie utukufu jioni ya leo, maana wewe ni mwema. Na ni katika jina la Yesu Kristo tunaamini na kuomba. Amen. Amen. Watoto sema amen.